Baba! Baba!
Ametuacha na nani?
Baba, bila sisi hatuwezi baba. Baba.
Baba!
Baba, usiache kama cha mama baba.
Baba!
Baba, amka. Baba.
Baba!
Unatuacha na nani sasa?
Kazi. Na leo
Shikamoo kaka.
Leila, mbona leo umewahi kurudi shule?
Labda tu kwa kuwa mshikaji wangu, mimi nitakupa tu shilingi 2000 na sintokudai.
Mwanangu Kibula. Kibula mwanangu.
Naam baba.
Sasa hivi wala usihangaike sana mwanangu, kwenda kunitafutia madawa kila siku, utamaliza tu pesa zako.
Baba, mimi kukutafutia wewe dawa ili upone ni jukumu langu mimi kama mwanao.
Hapana mwanangu. Unajua toka mama yenu alivyo wakimbia mkiwa wadogo, nilikuwa nimepitia maisha ya shida sana kuwalea wana. Kwa sasa usijisumbue sana. Usijisumbue sana mwanangu.
Baba, tunajua umepitia mambo mengi, umepambana sana kutusomesha sisi wanao, na wewe kuumwa, sisi fadhila zetu kwako ni sisi kukupambania wewe ili uweze kupona. Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kusema nisipoteze hela zangu kukutafutia dawa ili uweze kupona. Na kuhusu swala la mama, sisi tulishalisahau na tunakuchukulia wewe kama mzazi wetu, kwa sababu hatutaki kuwa na mtu mwingine zaidi yako. Ndio maana tunakupambania ili uweze kupona.
Mimi babako nakuomba kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho baba?
Kwa sasa nguvu zako zote na elimu yako uliokuwa nayo uwapambanie wadogo zako. Wao ndo kila kitu kwako sasa. Waangalie wao tu. Kuhusu mimi babako, usijisumbue. Usijisumbue.
Kwa nini unaongea maneno hayo? Mbona unaniogopesha?
Hapana Kibula. Unajua haya maisha, ukizaliwa mwanaume unatakiwa uwe jasiri, uwe mpambanaji kama nilivyokuwa napambana mimi babako kwa ajili yenu. Hivyo mwanangu, waangalie wadogo zako.
Baba. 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 Nini baba? Leila.
Waangalie wadogo zako.
Oh, nini? Baba nini? Leila. Leila, mletee maji baba. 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 Baba nini?
Baba. Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba. Baba. Baba.
Baba.
Baba. Kaka, baba umepata na nini?
Baba.
Kaka.
Baba. Baba.
Ah!
Mbona sielewi nyie?
Baba amka.
Baba.
Baba, usiniambie umekufa baba.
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 Baba ametuacha.
Baba. Dada.
Baba!
Baba!
Baba! Baba!
Umetuacha na nani
Baba, bila sisi hatuwezi baba. Baba.
Baba!
Baba, usiache kama ulivyoacha mama baba.
Baba!
Baba, amka. Baba.
Baba!
Baba, unatuacha na nani sasa? Baba, amka. Baba, usituache baba. Baba.
Baba? Anatupambania nani kama sisi?
Baba, amka basi. Baba. Tutabaki na nani baba? Najua kabisa kwenda
Baba, nakutegemea sana katika maisha yangu baba.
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 Tuache baba. Baba.
Baba, kwa nini umeamua kuniachia mzigo mkubwa kiasi hiki? Wewe ndio tulikuwa tunakutegemea kwa kila kitu, ingawa ulikuwa huna uwezo wa kifedha. Ulipambana ili wanao tuweze kupata elimu na ukanifanikisha mimi kuweza kupata elimu ya juu. Ila mimi nikuahidi tu baba, kamwe sitokata tamaa, na kuahidi nitawalea wadogo zangu kama ulivyonielekeza. Ingawa nina elimu kubwa, lakini bado sina kazi, sijafanikiwa kupata kazi. Jana nikuahidi tu baba, nitapambana kutafuta kazi ili niweze kuwasaidia wadogo zangu. Hapa sijui niende kwa Rama. Na ni kama Rama atanikopesha 10,000 kwa siku ya leo itakuwa imeenda vizuri sana. Maana wadogo zangu jana wamelala bila kula. Hapa inabidi nimwahi. Joda.
Eh, kaka.
Habari za asubuhi rafiki.
Sawa kaka. Vipi mbona asubuhi na mapema kwema huko?
Kweli kwema, ila kuna changamoto ambayo ndio imenileta asubuhi hii kwako bwana.
Changamoto gani hiyo kaka?
Kaka, kama unavyojua mi bado natafuta kazi na bado sijafanikiwa kupata kazi mpaka leo, na ni mwaka wa pili sasa tokea nimemaliza chuo na sina chochote, sina chanzo chochote cha kipato. Kwa nimekuja kwako, nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba unisaidie japo 10,000 ili iweze kunisaidia katika mizunguko yangu ya kuweza kutafuta kazi.
10,000? Lazima utafute kazi sababu nyinyi ndio mabosi wa baadaye hapo.
Amna kaka, Mimi nilikuwa naomba tu nisaidie tu 10,000 ili iweze kunisaidia katika misukumo yangu ya kutafuta kazi.
Nikusaidie shilingi nikupe shilingi 10,000 utanipa kwa muda gani?
Kutokana na hali yangu mimi ya kipato kama unavyojua, sina kitu au sina chanzo chochote cha kipato. Kama ungeweza kunigea mwezi mmoja na kuhakikishia ndani ya mwezi mmoja kama utanigea 10,000 yako, naweza nikakurudishia.
Mwezi mmoja?
Ndio.
Mwezi mmoja parefu sana ndugu yangu. Labda tu kwa kuwa mshikaji wangu, mimi nitakupa tu shilingi 2,000 na sintokudai.
Kama kima hicho cha 10,000 huwezi kunisaidia, basi nilikuwa naomba unisaidie japo 5,000, ambapo 2,000 utanipa mimi kama jamaa yako, hiyo 3,000 unikopeshe, na nakuahidi nitairejesha ndani ya wiki moja tu.
Sawa. Nitakupa 5,000 ambayo unahitaji wewe. Ila jitahidi sana ndani ya wiki moja nipate 3,000 yangu.
Kwa hilo ondoa shaka kabisa kaka, mimi nakuahidi kwa nitakurejeshea 3,000 yako.
Basi sawa. Haina shida, ngoja basi nikupe.
Nashukuru sana kaka. Hakika hii itanisogeza kwa siku ya leo.
Haina shida kaka, wewe jisikie huru kama hapo kwa mshikaji wako tu, usiwaze, kuna shida yote wewe njoo tu.
Basi sawa, mimi naomba nikuache bwana, uwe na asubuhi njema.
Poa poa kaka.
Kweli Mungu mkubwa. Sasa nimepata hii 5,000. Bora nikawachukulia wadogo zangu vitafunio, maana jana wamelala njaa. Afu mambo mengine yatajulikana baadaye. Habari yako kaka?
Salama kwema.
Kwema, samahani, mandazi yapo?
Yapo. Nataka shilingi ngapi?
Msaidie 1,000. Asante.
Imetimia.
Fatuma.
Abeka. Shikamoo.
Marahaba, jambo. Vipi, umebandika chai?
Chai nishabandika.
Basi kalete uandae afu mwamshe na mwenzako anywe chai kwanza kabla hajaenda shule.
Mbona Leila kashaenda shule?
Ameenda shule?
Ndio, ameenda shule.
Ina maana ameondoka bila kunywa chai?
Eh, ameondoka bila kunywa chai.
Jana kalala na njaa. Na leo ameondoka tena shule bila hata ya kula. Kiukweli hali inaniumiza sana mdogo wangu.
Alafu kaka, vipi kuhusu mimi na elimu, maana tangu nimemaliza form 4 sioni dalili yoyote ya kusoma.
Mdogo wangu, nikutoe hofu tu. Hivi karibuni naamini nitapata kazi. Na wewe utarudi shule, sawa?
Sawa kaka.
Basi kalete chai ninywe, maana nataka nitoke.
Haya. Kaka.
Na mdogo wangu.
Umefikia wapi kuhusu masuala kwa kazi?
Mdogo wangu, ndo nipo kwenye process za kutafuta kazi. Na leo
Shikamoo kaka.
Leila.
Mbona leo umewahi kurudi shule?
Kaka, nimetolewa darasani. Kisa tu sijatoa ile 5,000 ya mtihani.
Mdogo wangu, usijali. Leo naenda kutafuta kazi, naamini nitapata. Na kesho utarejea shule. Sawa?
Sawa kaka.
Wadogo zangu, mimi nataka nitoke mara moja. Kwa naomba mkae vizuri, sawa?
Sawa kaka.
Sawa kaka. Usijali. Kaka anakuhangaikia utimize ndoto zako za kusoma uwe daktari au uwe mwalimu. Au unaonaje ndugu yangu?
Fatuma na Leila, kama nilivyowaambia, sasa hivi natoka, naenda kutafuta kazi. Ila pia nilikuwa naomba na dua zenu wadogo zangu.
Hamna shida kaka.
Tutakuombea dua kaka.
Nende salama.
Sawa.
Wewe pia ufike salama.
Ah, Kibula, vipi mwanangu?
Safi tu kaka, habari yako?
Ah, poa, vipi kazi?
Kiukweli rafiki yangu bado sijafanikiwa. Na hapo unavyoniona nasubiri usafiri, nataka nielekee mjini mamoja nikatafute kazi.
Poa Kibula, kwa hiyo mpaka sasa hujapata kazi yoyote?
Ndio kaka.
Ah, wasema kwa mchongo nataka nikugee mwanangu.
Ni mchongo gani?
Kwa mchongo wenyewe basi twende pale tukaongelee kule basi.
Basi sawa, twende.
Twende. Oa Kibula. Oa kuna mchongo.
Sawa, nakusikiliza. Unaweza kuniambia ni mchongo gani?
Una uwezo wa mchongo?
Kama upo ndani ya uwezo wangu nitauweza.
Ah, nilikuwa nataka nikupeleke kwa bosi wangu.
Zombi, kama nilivyokuambia, muda huu nahitaji niende mjini kwenda kutafuta kazi, kwa sababu nyumbani nimewacha wadogo zangu na wao wananitegemea mimi. Nilikuwa nataka niende mjini nikatafute kazi. Hata nisipopata basi najua nitapata hata kazi ya kuosha magari, ili mradi nipate chochote kitu cha kuwaletea wadogo zangu.
Bora. Kama shida ni pesa. Ah, shika hii hapa nini? Hii hapa 20. Ah, kae na dogo zako.
Zombi, sasa nakushukuru sana. Hakika hiki kitanisogeza kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Ila twende basi nikupeleke kwa bosi wangu.
Sawa, tuongozane twende.
Ah, Kibora. Basi subiri mara moja nakuja.
Sawa, nakusubiri.
Sawa. Halo bosi. Ah, bosi. Ah, kazi yangu nishaifanyikisha hapa, nishampata mtu tayari kijana hapa ya nini ya kazi yako.
Okay, usalama upo na ataiweza kazi?
Ah, kanyeka yaani kila kitu ataweza, kila kitu.
Basi njoo naye, nipo hapa nawasubiri.
Ah, sawa boss, sawa boss.
Mfanye haraka, njoo naye.
Sawa boss. Ah, Kibora. Ah, tayari. Twende basi.
Ah, umeshafanikisha?
Shafanikisha.
Ah, sawa basi.